I'm present, Your Honor.
Ken Echesa.
I'm present, Your Honor.
I think that is.
Good morning, Your Honor. My name is Owiti. I am present.
Ah, sorry.
Sorry.
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena kwa mara nyingine katika YouTube channel yetu. Leo hii Mheshimiwa George Natembeya ameweza kuonyesha kusikitishwa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kutokana na ujasiri wake Mheshimiwa George Natembeya leo hii ameweza kububujikwa na machozi kutokana na kesi iliyokuwa ikimwandama huko Milimani Law Court, akiwemo na viongozi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndio waliokuwa baadhi ya viongozi wakimtetea, ila kama alivyoweza kutanguliza vipande hivyo vya video, kwa kweli Mheshimiwa George Natembeya licha ya ujasiri aliyokuwa nao hapo awali kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa maovu wanayozidi kuyafanya, hasa kutokana na kauli ya hivi majuzi ambayo Mheshimiwa George Natembeya aliweza kukataa sherehe zozote zile kufanyika huko Trans Nzoia. Ila mtazamaji, tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi tungependa muweze kufanya jambo la busara kwa kutupa support yenu muweze kusubscribe. Naam mtazamaji, leo hii licha Mheshimiwa George Natembeya kupata ushindi, ila amepitia changamoto. Baadhi ya wafuasi wake na mawakili waliokuwa wameweza kuja kumtetea pamoja na jamaa wa karibu waliweza kukamatwa na kutiwa ndani na maafisa wa polisi waliokuwa huko Milimani Law Court. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kutokana na maamuzi yanayozidi kuyafanya George Natembeya kuendelea kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza licha ya kipindi kigumu anachozidi kukipitia hivi sasa?